Sasa kwenye hii video tutajifunza kuhusiana na div pamoja na span elements kwa sababu ni elements ambazo ni za msingi kweli na ni ajabu kwamba tangu tuanze video ya kwanza mpaka sasa hivi hatujazitumia bado, unaona? Na sikuziweka kwa makusudi kwa sababu nilitaka tufikie mahali ambapo pata kutuwezesha kuizielewa vizuri zaidi, unaona? Yeah. Sasa div huwa tunaitumia ku group, umeona? Mara nyingi tunaitumia kufanya grouping ya elements zingine. Ukitizama vizuri tulivyokuwa tukiandika hapa, hatuja group elements zozote zile. Yeah. Na uandishi kama huu sio mzuri kwa sababu utakuchanganya baadaye. Yeah, na ni nzuri zaidi kama ukifanya grouping. Kwa mfano kama hii title yetu hapa na hii paragraph tunaweza tukazi group. Ina maana tunaweza tuka cut, tukaandika div, alafu tukapiga enter, ikawa imefungua na kufunga, alafu ndani humu sasa ndo tunaweka hizo elements zetu. Ina maana hapa tumezi group hizi, hata ukiangalia vizuri tuna uwezo wa ku collapse na ku expand. Unaona? Kwa hiyo hii div imekuwa na hizi h2 pamoja na p sasa. Na uzuri wa hii grouping ni kwamba tunaweza tukaweka class hapa, si ndio? Tukaweka labda, tukaita labda card, si ndio? Hii ikawa ni card, si ndio? Hii class yetu ikawa ni card. Ina maana hata tukija kwenye styles huku, tunaweza tukaja kwenye tukasema card, halafu tukaweka labda background, si ndio? Sema background color, tuseme labda ni gray, si ndio? Alafu tuki save utaona kuna background color ya gray kwenye yote kuanzia hii heading 2 tulioweka hapa pamoja na paragraphs. Kwa nini? Kwa sababu tumeweka ile tunaita div. Ina maana tumezi group zote hizi heading 2 pamoja na heading na pamoja na paragraph katika div moja. Yeah. Kwa hiyo ile div tunaitumia kuzi group hizi elements zetu. Yeah. Na tukishazi group hizi elements tunapata nafasi sasa ya kuweka sheria ambazo ni similar kwa wote hawa, kwa sababu sheria za CSS mara nyingi huwa zinatoka kwa parent zinakwenda mpaka kwa watoto, unaona? Yeah, kuna sheria ambazo zinarithiwa kutoka kwa parents mpaka kwenda kwa watoto. Ndio maana tunaweza tukatumia div kufanya kitu kama hicho. Yeah. Sasa div tunaitumia hivyo kwenye grouping, ila kuna element nyingine inaitwa span. Yeah, inaitwa span. Na kuna kitu ambacho sitakizungumzia sana kwa sasa, ila katika video zinazofuata kwenye kipengele cha box model tutakizungumzia kwa undani zaidi. Ile fact ya kwamba div tukiandika inaanza mwanzo mpaka mwisho, unaona? Kwa nini? Kwa sababu yenyewe ni block level element. Nitaenda ndani zaidi kwenye hicho kitu wakati nikifika kwenye box model. Yeah. Lakini kwa sasa hebu tujue tu div element kama element ambayo tunaitumia ku group, unaona, ku group elements zingine. Yeah. Kwa hiyo twende sasa kwenye span. Span element ni inline element. Ni inline kwa maana kwamba yenyewe kama hili neno litaapia afu litafuatana na hili hapa, hili neno likiwa likizungushiwa na span, huu mpangilio hautaharibika. Mpangilio utabakia vile vile, ila tu sasa zile sheria zilizowekwa kwenye span zitakuwa affected hapa, lakini mpangilio wa kudisplay haya maneno hapa hautavurugika. Unaona, hautavurugika. Yeah, na nita demonstrate. Tuandike span hapa kwa maana ya tutafungua, si ndio, na kufunga hii span, alafu tutaichukua hii span tutaiweka hapa. Yeah, unaona hii span yetu itulie hapo. Yeah, sasa hii span tu huku, hebu tuingie tuseme labda span, alafu katika span hapa kwanza tu hata kabla hatujaenda popote pale, tukirudi kwenye index hapa hii span, tukisema class alafu tukasema herufi kubwa, tukasema herufi kubwa kama hivi, tukisave moja kwa moja utaona haya maneno yamekuwa na herufi kubwa, umeona? Lakini hili ni herufi ndogo, haya yamekuwa na herufi kubwa, lakini yamekuwa affected, lakini hayajabadilika, yani hayaja affect huu mpangilio. Unaona mpangilio bado uko vile vile. Yeah. Sasa hapa naweza tukaongezea tena tukasema labda text red, si ndio? Tukisema text red utaona pia imebadilika, imekuwa text red, imekuwa mekundu. Unaona? Kwa hii span element inatuwezesha sisi ku group hata hizi sentensi. Unaweza ukagroup maneno katika sentensi ndani ya paragraph, lakini hata vi elements ambavyo ni inline unaweza ukavigroup na span, kama vi element kama vya link, si ndio? Unaweza ukazigroup hizo elements kwa kutumia span, kama hautaki ku affect ile order. Ninaposema ku affect hiyo order inamaanisha hivi. Ukiangalia vizuri hapa hili neno limeanza Amet, imekuja hii neno lekundu hapa, ikaja hii neno lingine hapa. Tukibadilisha hii span tukasema div, umeona? Tukibadilisha hapa tukabadilisha na hapa, ikawa ni div. Ikawa sio a tena sasa. Angalia huku nikisha save. Utaona hii imekuwa block level element. Ina maana ime span kuanzia hapa mpaka mwisho. Alafu ndio kinachofuata kikaja huku chini. Na ndio maana hatutumii span tunapotaka ku keep, kutunza mpangilio wa flow ya elements au sentence au maneno. Unaona? Tunatumia span. Yeah.
Kwa tukitumia span hapa inakuwa uhakika. Kwa hiyo hii ndio tofauti kubwa iliyopo kati ya div na span. Div tunatumia kufanya grouping ya hizi elements, si ndio? Tunatumia kufanya grouping, lakini span nayo pia inafanya grouping, lakini yenyewe haiharibu ule mpangilio wa hayo maneno au wa elements husika.